Ishara sana kwa ambayo umetake time yako na kutufuatilia ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV, na kama kawaida sasa hivi ni time ya mastori ya town. E bwana, leo tuko na mkongwe wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Juma Nature. Juma Nature bwana ana ushauri kwa wasanii wachanga wa Bongo Flava.
Yes man, when you talk about rap, when you talk about hip hop, unapozungumzia Bongo Flava amefanya vyote. Ni msanii Juma Nature anatuambia leo kwamba wasanii wawe waangalifu sana pale ambapo wanapata pesa zao waweze kuziwekeza vizuri.
Yeah, where? All right.
Juma Nature anamiliki nyumba zaidi ya moja, lakini pia na biashara zake ndogo ndogo ambazo zinaendeleza maisha yake mpaka leo.
Yeah.
Hata asipokuwa na hit song kwenye radio, Juma Nature anaishi vizuri.
Bado maisha yake yanaendelea.
Umeshanielewa?
Na unaambiwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya show nyingi sana, japokuwa sasa hivi labda hana hit song, lakini bado anapiga show za kibabe sana huko mikoani.
Na usikii kelele, oh, ameenda kupiga picha nyumba yake mpya na issue zingine kama hizo. I'm just kidding yo.
Tayari.
But mwisho siku ana ushauri kwa ajili ya wasanii wa Bongo Flava, tumsikilize.
Afu analewa sifa sana, hawataki kujenga nyumba, hawataki kusaidia wazee wao, kusaidia nani raia, wanashindwa. Yaani hilo ndio kosa ambalo kuna siku nitakuja nitaongea na hao ma MC wapya. Ipo siku mkinipa nafasi nitakaa nao chini, nitawaambia kuna kosa wanalifanya, na kubwa ni hilo, kwa sababu mtu ukumbuki kujenga mjengo wako wewe kama wewe, sababu kama raia wanakupa opportunity upenye, afu unafeli. Sasa kesho na kesho kutwa utamlaumu nani? Ni tatizo.
Tatizo kubwa sana hili.
Yeah.
Na tumeona wewe umekuwa ukiendelea kumaintain kwa sababu una sehemu zako, una miji yako, sio?
Of course nimegundua kwa sababu hata kuchunguza hata Ulaya, sema wenzetu wana nani appointment sijui ndio maisha yao, lakini wasanii wakubwa. Lakini kwa sisi huku hii nchi kubwa sana, kuna maeneo mengi ya kujenga. Alafu usiwe mvivu, ukiwa msanii mdogo afu umepata mchele, basi mchele huo huo uzingatie. Mafundi tunao humu humu Uswahilini, sio mpaka ukamtafuta si wapi. Wafundi wako kumwaga hapa. Wapo watu ambao watakujengea tofali, wapo watu watajenga nyumba, na wapo watu watakuletea rangi kwa hela ndogo tu. Lakini wewe hela yako ukipata 200,000 300,000 basi ushakuwa chizi. Hiyo mieyusho hiyo. Ndio maana wanafeli wasanii wengi sana. Hawajengi, hawafanyi chochote, mtu amekaa tu amejibweteka, amekuwa kama anambwela hivi. Sasa hayo mwisho wa siku sasa utakuja kuwalaumu raia ambao umekupa wewe saluti kwamba huyu mwanetu na tunapenda kazi zake, anatuelimisha. Wewe ndio utakuwa mwembwela. Kwa hiyo ndio hivyo. Ipo siku nitakuja kuongea nao.
Okay.
Yeah.
Kwa kauli yako moja tu nataka kutuambia vijana wawekeze kwenye kujenga na kutengeneza maisha yao ya baadaye.
Yeah. Of course. Naambia vijana wenzangu kama wananisikiliza, hususan watu wenye vipato, sio sana sana, sio wanamuziki tu. Yaani hata wale watu wenye uwezo wao. Mtu umepata uwezo wako, umepiga mishemishe 2 3 4 5, umepata hela, wekeza kwanza, starehe zipo tu. Starehe una starehe muda wote. Wewe wekeza, jijengee zako, weka kwa ajili ya familia yako na maisha yaendelee. Hivyo.